Unazingatia ndugu yangu kwenye Maokoto?
Kwenye Maokoto siwezi nikatoa siri za sasa. Lakini wanalipa vizuri.
Ila umesema unavumilia mengi.
Kwenye kuvumilia mengi ni kwa anavumilia kwamba katika ufanyaji wa kazi. Unajua Brother Nedy sasa alikuwa ananitafuta tuue, unaulia wapi? Ukigusa huyu mtu anakuambia ah, niko busy hivyo, niko busy. Unajikuta muda ambao nitakuwa niwe busy nitengeneze kazi zangu, nakuta nasitengenezi, alafu napoteza time. Kwa hiyo nimepoteza muda sana, ndio kitu ambacho kwa kinafanya nalia, naumia, unajua. Nilikuwa nalia mwenyewe nikikaa zangu busy nyumbani naumia. Sana sana.
Kwa asilimia kubwa imekuwa jina la producer linatangulia kabla ya mtazamo wake kuandaa studio, ila jina linatangulia Mafilling mpaka watu watakapotazama interview watajua Mafilling hajawahi kuwa na studio. Leo ndo watabaki na mshangao mkubwa sana, unajua, ila jina tayari lishakuwa kubwa, ila tayari vile vitendea kazi vinakuwa bado havijakaa attention. Hiyo pia inakuwa inakupa hamasa kitu gani kwenye upambanaji wako?
Kubwa si ndo kama huu tena. Unataka ukubwa gani?
Kwa hapo ndo tumemaliza.
Ya sasa tumemaliza, tunaanza hivi, maisha ni hatua. Nimeanza na studio, nimefungua na record label, msanii mimi.
Ndio mzee, ndipo siku Mafilling ataingia kwenye industry ya music.
Ameanza na hapo.
Ah, mimi siwezi. Mimi siwezi ngaza kuimba, mimi ni producer, tabaki kama producer.
Bana, unazindua na lebo pia?
Yes, na label nazindua. Sasa kwa nini sizindue wakati na watu ambao wanasupport hao wote? Wanasupport. Nimezindua na label ambayo ni Session Music Record Label na msanii huyu hapo anaitwa Smaila.
Hello. Sogea sogea, unakaje mbali kaka? Eh?
Smaila.
Smaila hatari.
Sio
Yanga au Yanga?
Ni kodi fulani hivi.
Smaila Studio ipo tayari, kazi ni kwako tu.
Ya, magoma yapo. Magoma yapo.
Sasa.
Mahit song ya kutosha mwaka huu
Mengi sana, mengi, mengi sana.
Sasa. Kwa sababu
Ilikuwa vipi ukaweza kuconvince na Mafilling kuweza kufanya kazi pamoja?
Da, ndio nafikiri labda aelezee yeye.
Kwa nini?
Yeye mwenyewe ndo anajua yani kilichotokea.
Katika mtu ambaye ameniDM sana huyo hapa.
Yes.
AmeniDM sana. Brother nisaidie nyingi.
Kuna kazi zake ulishawahi kuziona labda zikakuconvince?
Yes, ana kitu kizuri sana. Yaani watu watafute, wengi tu angalie Smaila. Anafanya, anajua. Anajua mimi nikikaa na watu wanajua si majembe tuko nao hapa, naona. Kwa ina maana kwa nini sasa tuwe na vijana wengine afu wawe wa kawaida kawaida. Jembe hili.
Lebo inaanza kuwa kubwa. Tutegemee huyu tu au unazidi kuongeza?
Hatua.
Hatua.
Usishangae kesho tukaingia ubia na Dayoo, Nedy Music, lebo ikawa kubwa. Tutasapotiana.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna unaweza ukaanza kuwa na feature beat sasa kwa sababu na msanii wako. Inawezekana kuna beat nyingine zikawa kali sana ukasema hii ngoja ninenepeshe nyumbani.
Mimi sina mambo hayo. Alafu uzuri hawa wasanii wanapokuja kuna natumiaga beats sometimes wanakuja na vibe zao. Kama Mange mzee kuja na vibe. Huyo katoka zake huko, wewe wapi? Yaani kaza kuona kama tupokee simu za kufuata nyumbani. Uende studio. Kwa anakuja na vibe zake. Kwa ile beat sasa nikasema kwamba nagonga beat eti nisimtumie brother Nedy au B2K au kwa sababu ya msanii wangu. Kwa bidii ajipambanie na mimi si mimi uhuru. Naweza kufanya kazi na producer aina yoyote kwa sababu ni watu ambao mimi na maproducer tunaongea nao vizuri, napiga nao story vizuri. Kwa hiyo ni yeye kuchangamka, sio kile kitu nifanye mimi.
Kuna watu wanajiuliza sasa hivi mkataba wa record label ya Mafilling umekaa vipi kwa wasanii labda wanaotaka kuanza kuja kuunganika na wewe?
Ya, mimi siwezi nikaweka mkataba wangu wazi, lakini mkataba ambao unamfavor msanii, mkataba ambao yani kwa machozi na damu, machozi na damu, yani tupambane mpaka kifo. Najua yeye pambane, kwa sababu siwezi nikasema kwamba tukiwa naye huyu basi ndio mwaka mmoja miaka miwili anakuwa mnyama. Yani itatupa si time, unaelewa? Lakini tunashukuru Mungu, sauti zipo, wasanii wapo na sauti hapa. Piga ngoma, tumie Nedy tuwe, piga ngoma Dayoo huo.
Collaboration zitakuwa kali sana, naamini collab yake ya kwanza itakuwa na mtu
Hiyo lazima.
Okay, Mafilling,
mzima Mange.
Yeah.
hapo hapo kabla haujajibu hilo swali. Mwaka uliopita ulifanya kazi kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Ulichangamka sana na ukafanya mabiti makali na ngoma zikaenda. Labda tungetamani kujua project kadhaa ambazo zilikupa kiburi ya kuzindua hichi ambacho umekifanya leo ambazo ulizifanya mwaka jana. Kwamba goma fulani nilofanya mwaka jana ni moja kati ya goma ambalo lilinifanya mimi kuingiza maokoto makubwa yaliyonipa mimi kiburi ya kufanya nilichokifanya leo hii.
Sasa nini niko nao hapa? Yaani wasanii ambao niko nao hapa naonyesha kabisa kwamba tosha wamefanya vizuri. Na ndio nyimbo ambazo zimefanya vizuri na wengine ambao hawajafika hapa. Kina Yami, unaona, Vanilla wote. Ni watu ambao nimefanya nao vizuri. Kwa hiyo wasanii hawa hapo. Ukizungumzia maendeleo ya Mafilling unaweza ukasema kwamba hela zangu za kishirikina au nimefanya nini, hapana. Mnaona kabisa tunalala B2K na Vanilla limehiti. Tuna huu mwaka Dayoo limehiti, tuna Nedy Music. Yaani hivyo. Kwa sasa huwezi ukaweka doubt.
Okay, hapa kati watu wengi walidhani kwamba Wewe ni mwanafamilia wa Kings, yani kama ni producer wa Kings Music,
Sasa wakati
Sio ugombanishi.
kwa sababu ulionekana sana kwenye studio za Kings na ni wasanii ambao ulifanya nao project nyingi. Yawezekana kuna namna mkataba uliyumba ukaamua ngoja nifanye ya kwangu, au hujawahi kusaini?
Alokuambia mimi na mkataba Kings na.
Ni mashabiki wanasema huko mitandaoni.
Basi acha aseme. Kama wanaongea hivyo acha aseme, lakini Kings ni familia. Unajua mimi ni producer nafanya kazi na msanii aina yoyote. Kunikuta Kings ni familia pia. Yaani hapa sema tu wamechelewa na wako njiani, wanakuja. Maana labda tungekuwa ni hivyo wasingefika hata kwenye ofisi yangu. Lakini pia wamenipa blessing zao kubwa. Unajua kwamba ni watu ambao wana appreciate na pia ni familia, wanaweza wakaja wakafanyia kazi ofisini kwangu, wanaweza nikawafuata kwao kila kitu.
Watu.
Lakini sio kwamba nilikuwa na mikataba au nini. Ila ni watu ambao katika moja na mbili wamechangia kwa nafasi kubwa sana. Yes.
Lakini kama hao ndo wanakaribishwa sana hivi.
Naona. Mimi nakaribisha mtu yoyote. Nakaribisha mtu yoyote. Na kamera inatuambia kwamba ni hapo usalama upo mkubwa sana.
Si ndio?
Unasema?
Yeah.
Sasa ili kuliepusha ili labda kwa sababu mashabiki sasa hivi wanajua hawafichwi, wakimwona labda Mafilling yuko based sana Kings Music, ni haki yao pia kufikiria hivyo.
Kwani Dayoo Kings jamani?
Tunakuja. Pengine yani lazima watakuwa wanafikiria hivyo kwa sababu nchi tayari ina ulebo, yani hata wenyewe producer mnatambua hilo, kuna utimu tayari upo.
Ah, kuna utimu.
Sasa kipi labda kwako uje utuambie kwamba bana sasa hivi nafanya na Wasafi, sasa hivi nafanya na Konde Gang, sasa hivi nafanya na labels mpya.
Mimi sihangaiki. Mimi nafanya kazi na msanii. Kwa sishafanya kazi na Mbosso ile na Ruby. Mbosso si ni Wasafi. Tunaona na Magoma pia mko wako kwenye beat nyingine nimefanya nao nyimbo na subiri tuzitoke Kings na wengine hivyo. Kwa mimi nachapa tu kokote kaka. Yaani mimi si watu wanambeza. Sasa si unajua kawaida watu kuongea, blaza wewe Tanzania, wa Tanzania tunaongea, mashabiki wanaongea, ukisema ufuate, yaani nimegundua kitu kwenye muziki, ukisema ufuate mashabiki wanachozungumza, blaza utabaki pale pale.
Watu wanambeza kwamba
Kwa hiyo akisema hivyo wewe piga tu magoma. Yalie tu. Si umeelewa, piga magoma yalie. Alafu sasa mimi na msanii jamani, msogea bwana. Mimi ndio.